Ni kwenye sherehe ya kufungua jumba kubwa ambalo lilikuwa limejengwa la shirika la Msalaba Mwekundu kaunti ya Turkana, huyu hapa Ekitela akitumbuiza.
Imebainika wazi kwamba haswa kufunguliwa kwa hiyo ofisi ilikuwa ni lazima gavana wa jimbo afike. Ilikuwa tu ni baada ya gavana kuzuru maeneo kadhaa kama ya Letea na kule kwingineko kupeana chakula, na akasema kuwa haswa tafrija hii kubwa ni lazima aje kwa awe pamoja na gavana wa Kenya Red Cross Mheshimiwa Geoffrey Korir. Wakati huo huo pia Rukia ambaye ni coordinator amepongezwa. Wakati huo huo pia chairperson wa Kenya Red Cross Turkana Jalinga akiwa anaambiwa shikilia hapo na washikadau. Ilikuwa tu ni baada ya kupata rafa kutoka kwa Mheshimiwa Protas akuja kusema kuwa haswa siku ya leo kwa historia ya Turkana itakumbukwa, huku pia afisi ya County Commissioner wakisema network yetu tutamaliza njaa kwa pamoja, huku kuhakikisha wa Turkana au kaunti yetu iko sambamba. Sina budi moja kwa moja kuruka milima, nyika na mabonde ili kuweza kuwaleteni habari za kimataifa. Arafa iliyonifikia mwendo wa saa 6 usiku imebainika wazi kwamba wale volunteer au wale wachapakazi wa Kenya Red Cross wamesema kuwa haswa kama kuna vijana pia watakuwa na morali ya kujiunga wajitokeze ili tuchape kazi kwa pamoja. Ilikuwa tu ni baada ya kugundulika wazi kwamba haswa kazi ya Kenya Red Cross haina ukabila, ijapokuwa ni wewe kuwa tayari kushughulikia Mkenya mwenzako na kuhakikisha taifa letu la Kenya haswa maeneo haya iko sawa. Wakati huo pia West Pokot wakisema kuwa wakiwa na mawasiliano na chifu wa Kainuka ambaye pia ni memba wa Kenya Red Cross, huku wakisema kuwa wao wana uadui haswa, wao ni marafiki tu, ni wachache tu wanaoleta shangwe, lakini wakati huo pia akasema tutilie maanani haswa siku ya leo ambayo itakumbukwa kwa historia. Sina budi kuruka milima, nyika na mabonde ili kuweza kuwaleteni habari za spoti. Timu ya kuhudhuria sherehe ya leo ilicharasa timu ya kukaa nyumbani mabao 2-0, mawili ikisimamia wewe kukosa kujua mengi kuhusu Kenya Red Cross, ya pili kusimamia kukosa kushuhudia gavana wa jimbo na gavana wa Kenya Red Cross wakifungua afisi rasmi. Na hivi ndio vile mambo yalivyokuwa kwenye uwanja huo. Anachukua mpira pale, anapiga juju moja mbili tatu, anapeana pasi pale. Timu wake inamaliza njaa Turkana County bila wasiwasi na mambo ya ukame kwa jumla.
Kwenye mkusanyiko huo, mamia ya watu, maelfu ya watu waliweza kujumuika kwa pamoja, huku mwigizaji akisifiwa pakubwa zaidi licha ya kuwa mmoja anayetumbuiza kila sherehe kaunti ya Turkana.
Na mimi kwa sababu ya wakati nikiwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya.
Gavana ameonyesha picha nzuri zaidi katika hafla zote baada ya kualika na kuwaweka vijana karibu wenye taaluma mbalimbali akiwemo David Ekitela, licha ya kuweza kutumia talanta yake kama kipato chake cha kila wakati. Hawa ni wakurugenzi.
Constituency, members of the National Executive Council, members of North Rift Regional Committee, members of Turkana County, of the board and staff, our volunteers, our members, guests, hamjambo. Inivu. I will start, if you allow me, by requesting my colleagues from management to come here for one second. All staff wa Kenya Red Cross.
Gavana Napotikan aidha, wakati alipokuwa akielekea jukwani, wakazi waliweza kumpigia makofi, huku baadhi ya waimbaji wakiweza kumtembesha polepole kama bibi mwenda harusi na bwana harusi kwenye harusi.
Makofi, makofi, twende, twende, twende. Haya, wapi makofi ya gavana wetu? Haya, twende, twende, twende.
Wanaosimamia shirika la Msalaba Mwekundu aidha wameweza kurudisha shukrani za dhati kwa kuweza kupiga hatua kwenye serikali iliyoko kwa sasa licha ya kuonyesha kazi kwa muhula huu wa kwanza.
Of national and county government, the governor of Kenya Red Cross, the National Executive Council of Kenya Red Cross and the regional one, all my Red Cross friends, all the representatives and the community from Turkana, Ejok, Ejok Noi. I am one of these persons that has also lived in Turkana for some long time ago, and I'm very pleased to be here to see the changes that have happened in your county and the development that has happened. As British Red Cross, we are very pleased to support Kenya Red Cross in their development of the national societies, especially going to the regions and then even more to the counties. We supported Kenya Red Cross to roll out all the branch assessments, which developed branch development plans. They shared with us branch development plans and
Gavana Jeremiah Lomorukai ni gavana mchapakazi zaidi, lakini itambidi zaidi kuangalia afisi zake zote kama zitafanya kazi kama ndiye ili kutimiza malengo yake.
Time and space to work together with our president or with our national patron to coordinate activities of humanitarian interventions, humanitarian relief, and other emergencies, so that we save the lives of our people, the lives of the people of Turkana County, the lives of the people of Kenya. That is the recognition I want to give to our dear president. I think today that used to depend on that particular lake. Areas of Longech, I think all of us are aware, Namukuse, Kalokol, then Atole villages, Todonyang, Nachukui, and beyond. Most of the areas have been affected because the lake has expanded. It has now taken a larger landmass than it used to do. That is the real issues of climate change. I think with those many remarks, I want to appreciate the Kenya Red Cross for bringing the youth and women, for working together with them. And I want you really to bring the youth closer to you, because we want them to learn the generosity you have, that you are showing as an institution of government, as an institution that is created based on some law, that is Cap 256. So we want to appreciate you. If we teach our youth on how to become generous, on how to volunteer, do things for free on behalf of the community, I think that's the right way to go. And some of us are putting also programs in place to support the youth and women. Soon we'll be distributing checks for Biashara Fund to the youth and women to attune a minimum amount of 250,000 per person or per group. That is again news. It used to be 50,000. We want to give money that will sustain a business that somebody will handle for quite some time to do a better business. I think I want to thank everybody who came to attend this meeting. I think it's well attended. I want to appreciate the professional presence.
Kuonyesha kuwa ni mwanzo mpya. Aidha, keki ilikatwa huku wakilishana moja kwa moja, ishara ya kuonyesha upendo na ushirikiano kwa pamoja zaidi. Gavana Lomorukai aidha aliuma keki hiyo akionyesha upendo na kuweza kuiweka mdomoni, huku wakazi wakishangilia kwa kuonyesha kwamba ni kiongozi jasiri atakayewalinda na kuleta manufaa kaunti ya Turkana. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, Turkana, saa 1 na kwa Mekwi.